Ilikuwa ni kazi na dawa katika benki ya CRDB tawi la Bariadi mjini, ambapo wafanyakazi wengi walikuwa wakipambana kuwahudumia wateja waliokuwa wanahitaji huduma mbalimbali kama vile kutoa na kuweka fedha, kufungua akaunti, kurudisha kadi na kadhalika. Neema Ndanu ni mmoja kati ya wafanyakazi watano waliokuwa katika vyumba maalum vya kuhudumia wateja waliotaka kurudisha kadi, kuzuia kadi zao, kufunga akaunti zao na kuangalia kazi walizozifanya kwenye akaunti zao ndani ya benki ile. Alikuwa ameketi kiti cha pili kutoka kushoto na ni kiti cha nne kutoka kulia. Alikuwa anabonyeza bonyeza vitufe vya kompyuta mezani iliyokuwa pale, huku akipiga hadithi mbili tatu na wafanyakazi wenzake. Jana Aziz Ki kanikosha. Hivi mnajua mngetushinda nyie na mngeshinda mngeringa sana. Kwendra, unaleta habari za mpira za nini hapa bwana we? Aliuliza mfanyakazi aliyekuwa kando yake upande wa kushoto. Alikuwa akifahamika kwa jina la Juliet Charles. Sawa bwana, alisema binti na kutoa karatasi akamkabidhi yule mteja ambaye alikuwa akisubiri dirishani. Ndio tayari? Ya, ni tayari, lakini utasubiri wiki mbili ndio utafuata kadi yako mpya hapa, alisema Neema. Basi nashukuru sana dadangu, alisema mteja. Alimaliza kumhudumia mteja wa kwanza, akaja mwingine ambaye alikuwa anasubiri kwenye kiti akampatia karatasi, ndipo Neema akapokea na kuduaa huku akiwa anamshangaa yule mtu. Sekunde kama 30 zilipita, Neema bado alikuwa ameganda anamshangaa yule mteja mpaka akaona aibu, akaangalia pembeni huku akitabasamu. Aliporudisha macho kumwangalia Neema, bado alikuwa ameduaa, macho kakodoa, lakini jasho nalo lilikuwa limeanza kumtoka. Kaganda kabisa anamshangaa. Vipi? Mteja aliuliza, lakini bado Neema aliganda. Wafanyakazi wenzake walipogeuza macho walimshangaa Neema ambaye alikuwa ameanza kuloa jasho, japokuwa kule ofisini kulikuwa kuna kiyoyozi safi kabisa kilicholeta ubaridi. Nei, aliita Juliet huku akimtazama mwenzake ambaye alikuwa kando yake. We Neema, alisema huku akimgusa na kumtikisa. Cha kushangaza, Neema aliinuka na karatasi za fomu aliyokuwa nayo binti alitaka kuijaza, ndipo akampiga nayo mfanyakazi mwingine aitwaye Garibu kichwani, alafu akacheka. Ah, we vipi tena Neema? Aliuliza Garibu kwa ghadhabu. Neema alichukua keyboard ya kompyuta aliyokuwa anatumia Garibu, alafu akaipigisha chini pa, ikatoa baadhi ya vitufe. Ah, come on Nei, unafanya nini na wewe? Eh? Aliuliza Juliet kwa hasira. Neema aliketi chini akatoa makaratasi kwenye box kisha akaanza kuyatafuna. Wakashangaa. Hey, huyu naye vipi kachanganyikiwa ama? Hey, wewe, alisema mfanyakazi mwingine huku akinuka na kumshangaa. Neema ni kama vile alikuwa amepandwa na kichaa cha ghafla. Alianza ujinga, akajilaza chini na kujibiringita huku na huko. Wenzake wote wakaanza kusali wale waliookoka. Mara shindwa kwa jina la Yesu Kristo, shindwa pepo, shindwa. Lakini wapi? Neema aliendelea kufanya vituko. Mara achukue documents na kuzitupa kule, mara arukiruki apande juu ya kiti. Kila mtu aliyekuwa katika benki ile alishangaa. Ilibidi sasa walinzi wakishirikiana na wafanyakazi wengine wa benki wamshike kwa nguvu na kumwaisha haraka hospitalini. Walipofika hospitali, binti alikuwa na nguvu za ajabu. Alifungwa ndani ya chumba maalum, alafu baadaye walimfunga kuchukua vipimo vyake kujua kama kuna tatizo lolote. Hata hivyo, dokta alibainisha kwamba yule msichana alikuwa amepandwa na malaria kichwani na hata kuanza kumfanyia matibabu. Baada ya siku mbili bado Nei alikuwa hospitali na dawa alikuwa ametumia kisawasawa, lakini haikuonekana dalili yoyote ya binti Neema kupona. Ndipo baba yake akaamua kumfuata dokta na kumwambia, "Samahani daktari, naweza nikawa inaingilia kazi yako, lakini ninaomba nimlete daktari wangu maalum wa familia yangu aweze kumwangalia binti yangu." Bila tatizo baba, unaruhusiwa kumleta, maana sisi wenyewe kazi hii imeshatushinda. Asante sana, alisema yule mzee. Baada ya kuzungumza vile, mzee Ndanu ambaye ni mmoja wa watu wenye hisa kwenye benki ya CRDB Alimpigia daktari wake aliyemwamini kabisa, akiamini kama akimfanyia vipimo lazima atajua binti yake ana tatizo gani. Alikuja kijana mmoja ambaye alikuwa anaitwa Fadhil Daniel. Huyu mwamba alikuwa amesoma hasa, alikuwa na elimu ya PhD kutoka Uturuki. Alijua kila kitu kuhusiana na afya ya binadamu. Alishuka chini ya gari yake safi aina ya Toyota Crown, alafu akaenda moja kwa moja katika chumba ambacho alikuwa amefungiwa Neema kama mateka kwa sababu ya fujo zake. Neema mdogo wangu, aliita Fadhil, maana alikuwa anafahamiana vizuri na Neema, kwani alikuwa yeye ndiye daktari wa familia nzima. He? Alisema Neema kwa mshangao, alafu akamcheka. Jamani, mwoneni huyu, alisema kwa kuonyesha kwamba hataelewi kinachoendelea. Sasa Dr. FD, yani Fadhil Daniel, alitabasamu kisha akasema, ina maana bado hujanikumbuka? Lakini Neema alizidi kuchekacheka tu kama mjinga hivi. Dr. FD alimsogelea na kutaka kumgusa, lakini binti alianza fujo licha ya kwamba alikuwa amefungwa vizuri kabisa. Hivyo hakuweza kufurukuta na kumfanya Fadhili kupata nafasi ya kumfanyia vipimo. Ilichukua takriban dakika 29 kumfanyia vipimo binti Neema. Alipimwa kila kitu na mwisho Dr. Fadhili alitoka nje ya kile chumba akiwa anavua gloves, halafu akavuta pumzi ndefu. Vipi? Mzee Ndano aliuliza. Kuna tatizo dogo tu. Tatizo gani? Binti yako hatakiwi kutibiwa kwa kutumia dawa za kizungu wala za kienyeji. Daktari, sasa hizo nini? Mwanao kazidiwa, anahitaji kufanya mapenzi. Unasemaje? Sijakuelewa, aliuliza baba huku akimshangaa. Watu wengine wote wapo kimya tu. Mtoto wako anatakiwa afanye mapenzi ndio apone. Asipofanya hivyo kamwe hataweza kupona. Nini? Mzee aliuliza kwa mshangao. Hiyo ndio dawa pekee. Hebu acha ujinga bwana, ongea mambo ya msingi. Mzee alikuja juu kwa hasira, ikabidi dokta tabasamu. Mzee, ina maana uniamini? Aliuliza Dr. Fadhili. Nikuamini vipi? Hapa tuko kwenye masiara. Unaona kabisa hilo ni jambo la serious. Alafu unaleta utani wako hapa. Aliuliza mzee, alafu akamwangalia mtoto wake wa mwisho akasema, na bado pia unaona kabisa kwamba hapa kuna watoto. Alafu unaongea kama hujitambui bwana, alisema kwa hasira mzee huyo, huku akivua miwani yake ya kutembelea na kujaribu kujifuta usoni. Alikuwa na hasira kweli kweli. Mzee, huenda ikawa nimekosea kukuongelesha mbele ya mtoto, lakini sijakosea kukujibu kwamba binti yako anatakiwa atibiwe kwa njia hiyo. Fadhil, alisema mzee Ndano. Naam mzee. Leta hilo faili la mwanangu, alisema mzee Ndano. Fadhili alimpatia mzee faili huku akimtazama. Haya, ondoka zako, aliongea kwa hasira mzee. Kwa nini tena? Ondoka, sikuhitaji tena hapa. Sawa. Fadhili kwa jeuri alienda kwenye gari yake akapanda na kuamua kuondoka zake, huku akimwacha mzee akiwa anafoka. Wewe mtu kama ushindwa kufanya kazi, si unasema tu kwamba umeshindwa kuliko kuongea pumbavu pumbavu tu hapa. Mjinga kabisa wewe. Alizungumza na kumfuata dokta mkuu wa hospitali ili akampatie lile faili. Naomba wewe ushughulike na mwanangu. Kwani daktari wako kashindwa? Ana ujinga mwingi sana, alisema kwa hasira. Daktari alifungua lile faili akalitazama. Aliposoma maelezo aliyokuwa ameandikwa na Dr. Fadhil, alishtuka sana. Akainuka na kumtazama mzee kwa macho makali. Vipi? Aliuliza mzee. Hebu ngoja kwanza, alisema dokta na kutoka akamfuata dokta mwingine. Ni kwamba alikuwa ameona jambo ambalo hakuwahi kulifikiria siku za karibuni, maana hakuwahi kukutana nalo. Alimwekea daktari ile faili mezani kisha akamuuliza, "Dokta, hivi ulimfanyia vipimo kamilifu yule binti wa mzee Ndano?" Ndiyo, kwani vipi? Aliuliza dokta msaidizi. Hebu ngoja kwanza. Kuna daktari kafika hapa, baada ya kumfanyia vipimo akaandika hizi taarifa hapa. Hebu angalia. Yule daktari mwingine alitazama lile faili naye akashangaa na kumtazama dokta mkuu. Dokta mkuu akauliza, "Vipi, ulimpima hicho kitu?" Hapana dokta. Huu si ni ugonjwa unaotokana na kutokufanya mapenzi kwa muda mrefu? Ndiyo, sasa amepima vizuri. Shit, sikufanya kabisa. Hebu twende tukashuhudie.
Basi madaktari hao wawili nguli walienda kwa pamoja katika chumba maalum alichokuwepo Neema. Na kwa mara nyingine ilibidi sasa wachukue vipimo kujua kama binti alikuwa na ugonjwa unaotokana na kuzidiwa na hamu ya kufanya mapenzi. Sasa dokta katabasamu baada ya kugundua kwamba ni kweli binti anakumbwa na tatizo hilo. Ndipo akamwambia dokta msaidizi, hakika hapa dawa ni moja tu, kufanya mapenzi. Da, alisema msaidizi. Madaktari baada ya kuthibitisha walitoka nje na kumfuata mzee aliyekuwa nje na familia yake wakijadiliana. Samahani baba Neema, nakuomba kidogo. Okay. Basi mzee Ndanu aliongozana na dokta mpaka ndani ya ofisi yake. Wakakaa na kuzungumza. Mzee wangu, kijana wako huyo daktari alikuwa sahihi kabisa. Sahihi kivipi? Binti yako anasumbuliwa na magonjwa mawili yanayoitwa hypoactive sexual desire disorder, yani kwa kitaalam sisi madokta tunaita HSDD, pamoja na sexual aversion disorder tunaita SAD, ambayo haya yanasababishwa na kutojihusisha na tendo la ndoa kwa muda mrefu. Tendo gani la ndoa wakati binti yangu hana ndoa? Ni kweli hana ndoa, lakini sio kila ambaye hana ndoa basi asifanye mapenzi. Wengine wanakuaga na tatizo hili. Alafu kwani mtoto wako unamlinda sana au kakumbwa na nini hadi kuzidiwa kiasi hiki? Aliuliza hivyo dokta. Hivi nyie, hivi mmeshindwa kufanya kazi yenu? Hivi nyie mmetumwa eh? Mzee, hebu kuwa mpole. Nakuuliza wewe daktari, hivi mnaniona mimi ni mtoto? Tuko ni mtoto, lakini ndivyo ilivyo. Inabidi ukubaliane na vipimo. Mtoto wako anaumwa hayo magonjwa, hivyo ili apone anatakiwa afanye mapenzi, la sivyo atakufa. Mzee aliinuka kwa hasira na kuuliza, hivi kwani masista na mapadri mbona hawafanyi na hawajapata ugonjwa? Hebu acheni mambo yenu bwana nyinyi. Nyinyi mnataka tu kumharibia, mnataka kuniharibia tu binti yangu, si ndio? Mnataka kumharibia binti yangu maisha, eh? Mzee, nani kakudanganya mapadri na masista wafanye? Wewe unaishi nao, eh? Usibishie hospitali. Kama unajiona wewe ndio unajua sana masuala ya magonjwa, basi mchukue mtoto wako hapa ukamtibie nyumbani, sawa? Ha? Aliuliza dokta kwa hasira. Swala ni moja tu hapa. Mtoto wako aliwe ndio apone, au aache kuliwa uondoke naye akafie mbele ya safari. Basi daktari alikuwa ameshapatwa na hasira, naye akaamua kujibu shit tu. Aliona mzee kama anajifanya mjuaji sana, kumbe ugonjwa hauhitaji ujuaji. Aliinuka na kutoka zake nje, huku akimwacha mzee akiwa amesimama katikati ya chumba cha ofisi yake. Daktari alipofika nje alimkuta mama akiwa amesimama na mtoto wake wa mwisho pale nje. Mama akamuuliza, "Samahani, mbona nimesikia mkigombana huko?" Daktari akamsogelea kwa ukaribu na kumwambia, "Mwambie mtoto aondoke, tujadiliane, ni swala la kiutu uzima kidogo." Mama akamtazama mtoto wake mdogo na kumwambia, "Hebu nenda kakae na dada pale." Basi mtoto akakimbilia kwenye gari, kulikuwa na dada wa kazi, na ndipo alipopata taarifa kutoka kwa daktari. Binti yako anaumwa ugonjwa ambao umesababishwa na kutokufanya mapenzi kwa muda mrefu. Sasa kinachotakiwa ni kwamba mtoto anatakiwa afanyiwe, yani afanywe ndipo apone. Hiyo ndio dawa pekee, hakuna uchawi pale. Hey, dokta unasema kweli? Ndio, mimi nisingeweza kuwadanganya. Kwani hujawahi kusikia kuna ugonjwa aina hii? Nilishawahi, lakini nilihisi ni uongo tu. Uongo eh. Sasa sikia. Ni swala la kweli. Kaa kitako na mume wako, ufanye kumwelekeza kwamba binti anatakiwa afanye, la sivyo amtoe hapa. Basi hebu ngoja niongee naye. Baada ya mzee kufika pale nje, alimkuta mkewe akiwa amesimama na dokta. Ndipo mama akamwita. "Naomba tuongee baba Neema." "Nini?" Aliuliza kwa hasira. "Kama ni huu upumbavu wako usinielezee chochote." "Jamani, hebu njoo basi bwana, mbona unakuwa hivyo?" Aliuliza mama kwa nidhamu huku akimfuata na kumshika. "Naomba tuongee kidogo." "Washakujaza sumu eh?" "Hapana mume wangu, lakini kumbuka hawa ni wataalam. Mimi mwenyewe nishawahi kuwa na rafiki yangu alipatwa na tatizo hili. Kwa ile alipofanya alipona kabisa, kuwa basi muelewa." Kidogo maneno ya mke ni tofauti na ya mtu mwingine. Mzee Ndanu aliwaza kwa muda wa dakika moja na kumtazama. "Da, wanaharibia mipango yangu kabisa," alisema huku akiwa anasogea karibu na gari ya daktari akajiegemeza. "Mipango gani sasa?"
Mama aliuliza, naye akimfuata na kujiegemeza kando yake. Sasa unajua huyu mtoto alishaniambia yeye ni bikra, na mimi na uhakika mahari hapa itakuwa nyingi kama akikutwa nayo siku ya kuolewa, alisema mzee. Ikabidi kwanza mama amshangae. Hey, are you serious? Mama aliuliza akimtazama kwa mshangao. Yes, of course. Hey, mume wangu kweli unachekesha. Yaani wewe na mali zote hizo ulizonazo bado unawaza swala la mahari kweli? Hey, ndio hivyo. Hebu achana nayo bwana. Hawa wakicharuka wanaamua kuolewa hata bila mahari. Kwanza bikra yenyewe anayo? Atakuwa nayo. Asingeweza kunidanganya. Labda ndio maana anailinda mpaka anapata magonjwa ya akili. Hebu mwache mtoto bwana apone. Mama alimaliza kwa kusema hivyo. Mzee alifikiria halafu akaona anyway, basi haina shida, ngoja tuongee na daktari. Sawa. Baada ya kuafiki iwe vile, ilibidi sasa wamfuate daktari ili waweze kumueleza kwamba mzee amekubali bintiye anyanduliwe. Lakini mzee alipopiga hatua 5 alikumbuka kitu. Mzee Ndanu alikumbuka kwamba kuna rafiki yake mmoja anaitwa Mzee Katana. Huyu alikuwa ni tajiri mmoja hivi mwenye asili ya Kaloleni huko Kilifi huko nchini Kenya, anaitwa Jones Katana. Huyu mzee alikuwa na pesa nyingi sana. Alikuwa anachukua uraia Tanzania baada ya biashara kumkubali na kumiliki sheria za kutosha maeneo ya kanda ya Ziwa na kanda ya Magharibi. Sasa siku moja mzee Ndanu aliingia katika ukaribu wa hali ya juu na Katana mpaka kufikia kutaka mtoto wa Katana awe ni mume wa binti yake. Sasa mzee Katana alimwambia katika mila zake alizokulea, alioa mwanamke mmoja ambaye alikuwa ni bikra na alilipa mahari mara mbili ya mwanamke ambaye sio bikra. Hivyo akamwambia kama mtoto wake atakuwa bikra mpaka pale atakapoolewa na kijana wake, basi atalipa milioni 100 kama zawadi ya matunzo ya mtoto yule. Lakini asipokutwa nayo atatoa milioni 2 kama ilivyo kawaida ya makabila mengi Tanzania. Sasa siku mzee Ndanu alipoambiwa hivyo alichanganyikiwa. Alikuwa anapenda pesa sio mchezo. Alikuwa hana utofauti mkubwa na wenzetu wa Chaga. Aliamua kwenda kumwahidi pesa nyingi mtoto wake wa kike kama akifanikiwa kujilinda mpaka ndoa. Hata hivyo binti hakuwa na haraka. Tena ndo kwanza ni kabinti ka kilokole, sio mlokole jina, ni mlokole haswa, wale wa kufunga siku 7 kwa ajili ya kuiombea nchi iwe na amani. Baada ya mzee kukumbuka hiyo ahadi, alibadilisha mawazo na kusema, hapana, hapana kabisa. Mwanangu afanye chochote. Kwanza atakuwa amemroga binti yangu. Bora tumlete mchungaji hapa aje kumwombea. Mume wangu, alisema kwa hasira mama yule. Haiwezekani bwana, haiwezekani kabisa. Mtoto hafanyi chochote huyo, alisisitiza kabisa na kumwangalia dokta. Akasema, atalala hapa leo, kesho nitamleta mchungaji aje kumwombea. Dokta alipatwa na hasira akasema, mzee, hapa sio kanisani, umesikia? Mtoto wako mpeleke kanisani akaombewe huko huko. Usije ukaleta wachungaji waje kusumbua wagonjwa wetu hapa. Haijalishi unasema nini, nitakuja kumchukua nimpeleke, niko tayari hata aende Dar es Salaam kwa Mwamposa akaombewe. Duh. Mama aliamua kuguna tu. Nyamaza, mzee alimuonya mkewe huku akitoa ufunguo wa gari mfukoni. We bado ni kama mtoto mdogo, huwezi kuelewa. Jamani, kwa ufupi, huyu mzee alikuwa anapenda sana pesa. Alihisi binti yake alikuwa amerogwa, lakini ilikuwa ni kweli binti alikuwa na matatizo ya kiafya kwa sababu ya kutokufanya mapenzi. Sio watu wote wenye uwezo wa kuvumilia kutokufanya mapenzi kwa muda mrefu. Inaweza kupelekea kurukwa na akili. Baada ya familia ya mzee Ndanu kuondoka, madaktari walitafuta namna ya kumpatia dawa msichana aliyekuwa amerukwa na akili ambaye ni Neema. Jioni ilipofika, madaktari wale wawili walitakiwa kuondoka, lakini daktari mkuu alibaki ofisini na aliyeingia alimkuta pale akamuuliza, mkuu, ina maana leo huendi? Dokta mkuu akajibu, nitaenda baadaye kidogo. Sawa kiongozi, aliongea daktari, kisha akaendelea na majukumu yake pale kama ilivyokuwa kawaida. Usiku saa 2 hospitalini kulikuwa kumepoa sana, hakukuwa na purukushani kama zile za mchana. Hivyo basi madaktari na wauguzi hawakuwa na majukumu mazito kama ilivyokuwaga mchana. Wengi walipumzika. Mama Neema alileta chakula cha binti yake, wakajaribu kumlazimisha akala kidogo, ndipo mama akaondoka akiwa analia.
Haamini kama inawezekana mumewe kuwa na akili za kijinga kiasi kile. Hata hivyo, usiku muda wa saa 5, daktari mkuu ambaye alikuwa hajaenda nyumbani aliamua kuelekea katika room aliyokuwa amefungiwa Neema. Akafungua taratibu kisha akajifungia ndani na kumtazama, maana taa muda wote ilikuwa imewashwa. Neema muda huo alikuwa amelala chali na macho kafumba, kwani alikuwa usingizini. Dokta alikuwa ameona bora ajiongeze kumsaidia binti apone. Alafu pia alikuwa na tamaa sana, lakini hakujua kwa nini mzee alikuwa akikataa binti yake asiolewe, kwani alikuwa hajaambiwa kwamba mzee analinda ukubwa wa mahari yake kutoka familia ya mzee Katana ambaye alikuwa ameahidi milioni nyingi sana. Dokta alijua kwa kuwa binti alikuwa amefungwa kitandani, mikono na miguu, basi asingeweza kufanya chochote. Hivyo basi alijiongeza tu, akafungua mlango na kuingia ndani ya chumba, alafu akafunga kwa ndani akiamini anaenda kuufaidi utamu wa binti huyo. Alikuwa hajui kwamba binti ni bikra. Alipofika ndani alimuita kwa sauti ndogo. Dhumuni lake lilikuwa si kumwamsha, alitaka tu kufaidi utamu kimya kimya. Ndipo akaanza kuvua suruali yake. Alikuwa anamtazama msichana ni kwamba analipa sana, na kwa sababu ya kuhangaika hangaika kitandani, sketi yake ilipanda juu na kumwacha mapaja wazi, lakini pia kuonyesha tight ya blue bahari ikiwa ndani, na ndio iliyofunika nguo ya ndani ambayo ni kilinzi cha kitumbua cha mtoto huyu akishua. Kwa sababu ya tamaa ya dokta, alianza kumvua nguo taratibu, lakini ilipofika magotini tu mtoto wa kike akashtuka na kumtazama. "Hey, wewe," alisema mtoto wa kike. "Samahani, usipige kelele, nataka nikusaidie." "Msaidie nini?" "Ah, wewe tulie hivyo hivyo, mimi ni daktari." Neema alikaa kimya akisubiri. Bado akili yake haikuwa sawa, na alimtazama dokta bado yuko uchi sehemu za chini. Yaani huku chini palikuwa pananing'inia kabisa. Mzee alisema huku akipanda kitandani na kuzama katikati ya mapaja ya mtoto wa kike. Badala Neema amzuie, alianza kuchekacheka tu. Yaani akili zilimfyetuka ise. Aliona kinachoenda kufanywa ni kitu sahihi kabisa. Daktari alimpanua vizuri, alafu akaupeleka mjegeje kwa binti. "Unafanya nini sasa?" aliuliza binti baada ya kusikia kichwa cha mjegeje kiko juu ya shimo lake tukufu. Bado alikuwa anajichekesha tu. Daktari alipoangalia kifuani mwa mtoto wa kike aliona apalalie ili asikie raha zaidi. Akamlalia na kumkumbatia kwa mkono mmoja, alafu mwingine akaushikilia, akashikilia ndizi yake na kuiweka vizuri, alafu akaisukumiza. Bado Neema alikaa kimya, alikuwa hajui anachofanyiwa kwani akili yake haikuwepo kabisa. Yaani akili ilikuwa kuzimu sijui da, lakini alikuwa hayuko sawa. Daktari alipoona haingii kwa haraka, aliamua kuipakaza mate, alafu akaiweka ili iteleze vizuri. Alipojisukumiza hivi, we, alipiga kelele Neema zilizosikika hadi nje. Dokta akashtuka na kuinuka akajilaza kando kidogo akitazama kama kuna mtu amesikia. Hakuwepo mtu. Ndipo dokta alisema kwa tabasamu, "He, kumbe bikra." Halafu akakumbuka tangu totoni hakuwahi kutoa bikra kabisa. Sasa ile ndio ilikuwa golden chance kwake, na wanasema golden chance never come twice. Alimsogelea tena na kumnongoneza, "Subiri, usipige kelele, ndio nakutibu, okay?" Neema akasema, "Mbona inauma hivyo? Ni nini hiyo inaniuma hivyo?" Aliuliza huku akinyanyua kichwa na kutazama. Kei yake bado ilikuwa haijadhurika kivile. Dokta akaweka kidole mdomoni akasema, "Shh, usipige kelele." Aliongea kwa nidhamu na macho yake yakibembeleza. "Sawa?" aliuliza. Neema akatikisa kichwa kwa ishara ya kukubali, halafu akamwachia dokta amtibu vilivyo. Dokta alipanda kitandani kwa mara nyingine, halafu akaipakaza mate, akapeleka mjegeje taratibu, akawa anamtekenya binti ametulia tu, anamtazama huku anasikilizia kinachofanyika. Sasa mzee kwa kumwona binti ametulia, naye akaamua kumlalia tena ili kuzidisha burudani ya mtekenyo. Alipochochea hivi, alikuwa anasikia kinakuja kwa mbali, maana ni kichwa tu kilikuwa kinachezewa, ndo kabisa akajisahau, akasukuma kwa nguvu. Binti alipiga kelele na kumng'ata sikio dokta. Dokta naye alipiga kelele kwa maumivu makali, huku binti akiendelea kuliuma sikio kwa meno bila kujali maumivu. Wakati mzee anahangaika kulitoa sikio kwenye meno ya binti, akajisahau na kujikuta Amewekea paja la binti katikati ya mapaja yake, huku akijinyanyua kidogo ili kujiokoa. Asa Neema alinyanyua goti la mguu wake wa kulia akapiga korodani za daktari kwa nguvu. Daktari alipiga kelele, kwani maumivu ya korodani jamani sio ya kawaida hata kidogo. Sasa daktari aliparangana parangana pale wewe kujitoa kwa binti Neema, halafu akashuka chini huku akiugulia maumivu makali sana. Maumivu aliyokuwa ameyapata kwenye sehemu zake za siri pamoja na sikio lililong'atwa. Sasa Neema yeye alikuwa bado anachekacheka kitandani. Sehemu zake za siri zilikuwa wazi. Daktari naye akawa anashika sikio halafu anaangalia mkono kama una damu, lakini akakuta hakuna damu iliyotolewa kwa meno ya Neema. Basi daktari kwa takriban dakika nzima yuko pale chini. Maumivu ndio yanapungua kila sekunde zinaposogea. Hata hivyo alipata wazo kwamba binti ameshamuumiza. Sasa anamwachaje kirahisi rahisi hivyo wakati yeye ni daktari? Aliinuka na kuvalia suruali yake, halafu akafungua mlango na kutoka chumba kile. Alipofika nje alikutana na nesi anakatiza pale. Ah, dokta, aliuliza nesi kwa mshangao. Naam, vipi Nasma? Safi tu. Nimesikia kelele huko ndio nilikuwa nawaza kuna nini? Ah, kichaa tu huyu aise, utamweza. Alisema na kufungua mlango kwa funguo, halafu akatia ufunguo mfukoni ili nesi asije akaingia ndani mle. Vipi, anaendeleaje? Ah, vile vile tu. Tumwache mpaka asubuhi. Baba yake alisema atakuja kumchukua aende naye akaombewe. Haya, alisema nesi. Daktari aliondoka kufuata hamsini zake, lakini Nasma alihisi kuna kitu kinaendelea. Sio kwamba alikuwa hajui kwamba Neema na tatizo la ugwadu, alikosa cha kumsaidia. Sasa wakati wao wakiendelea na majukumu yao ya kila siku, Neema alikuwa akiparangana chumbani akijifungua mkono mmoja pale ulipokuwa umefungiwa, alafu mkono wa pili akawa anajaribu kufungua kwa kutumia mkono uliokuwa huru. Sasa wakati anajaribu, alisikia mlango wake umetekenywa, ikabidi ajifanye amelala. Mara ukafunguliwa. Ni yule yule dokta alikuwa hataki kumwacha Neema na bikira yake. Alidhamiria kuichomoa usiku ule ule. Neema alifumba macho kimya, ndipo daktari akafunga mlango kwa ndani na kuweza kusogea karibu na stuli iliyokuwa kwenye kitanda cha pale, halafu akachomoa kichupa cha dawa kwenye mfuko wa suruali. Akatoa na bomba la sindano na kuanza kunyonya nayo dawa kwenye kile kichupa, ikawa inatii. Sasa ilikuwa ni dawa ya usingizi, yani alitaka akimchoma binti tu pap alale, alafu naye amtoe bikra kiulaini bila usumbufu. Sasa alipokuwa anainyonya vizuri ile dawa, binti alikuwa anamwangalia, ila dokta hakujua, maana yesi alizingatia zaidi kuangalia dawa aliyokuwa anaweka kwenye sindano. Dokta alipoweka kwenye stuli kile kichupa cha dawa, ndipo akamsogelea binti amchome kwa sindano, lakini ghafla kichupa kilibiringita kutoka kwenye stuli hadi chini, kikapasuka pa. Dokta akashtuka na kumwangalia binti kama ameshtuka, lakini bado binti alifumba macho. Sasa dokta alivyokuwa mbaga akaweka sindano kwenye stuli ili aokote vile vipande vya chupa pale chini, aweke juu kwa ajili ya usalama zaidi. Ndipo akainama na kuanza kuokota. Sasa wakati ameinama anapambana na vipande vya chupa, Neema akafumbua macho na kumtazama dokta, kaacha tako karibu na stuli. Na muda huo dokta alikuwa anajua binti kalala. Ndipo binti akanyosha mkono wake moja na kuchukua ile sindano akamchoma nayo makalioni. Alafu akabonyeza ili anyunyuzie ndani ya kalio la daktari. Mama! Dokta alipiga kelele baada ya kusikia maumivu ya sindano. Yeye anaona raha kuwachoma wenzake, lakini yeye kuchomwa hataki kabisa. Ai, da, alisema huku akilala chini. Na kwa ukichawa Neema akaizungushia sindano vizuri, ikabaki kule kwenye tako. Alafu akatoa bomba na kulitazama huku akichekacheka. Dokta alihangaika pale chini akafanikiwa kuichomoa sindano, lakini kila sekunde aliposogea alizidi kupoteza nguvu na hata kupotelea kwenye usingizi mzito kabisa. Sasa Neema alikuwa kitandani akiwa anamtazama dokta alivyokuwa anazidi kupotea taratibu. Binti akaanza kucheka na kumuita akisema, "Amka, unafikiri mimi unaniweza?" Alipoona dokta yuko kimya haamki tena, ndipo akaanza kujifungua ule mkono mwingine kisha miguu, halafu akashuka kitandani. Aliposhuka aliusogelea mlango akazungusha funguo na kufungua, halafu akatoka zake nje. Sasa usiku usiku kulikuwa kumepoa, Alipofika nje, alimfuata mlinzi wa geti kisha akamwambia, nataka kuondoka. Mlinzi akamuuliza, usiku unaenda wapi? Nyumbani. Nataka nikamwone baba yangu. Wewe si ni mgonjwa? Mimi sio mgonjwa. Mlinzi alimtazama juu mpaka chini. Kweli binti hakuwa amevaa nguo za hospitali, kwani kulingana na fujo alizokuwa amezileta siku ya kwanza, basi asingeweza kuvalishwa nguo za hospitalini. Sasa mlinzi naye kwa upuuzi wake alimfungulia geti binti, naye akatoka usiku usiku na kuondoka moja kwa moja nyumbani alipokuwa anapakumbuka. Ila kwa kuwa sasa akili ilikuwa imefyatuka, Neema alikuwa haogopi licha ya kuwa usiku ni mnene, giza totoro na hakuna watu barabarani. Alitembea haraka haraka tena akiwa anaimba nyimbo ya kuku kapanda basikeli bata kavara izoni. Naamini kuna watu mnaikumbuka hii ngoma kutoka kwa Mr. Nice. Sasa alipofika nyumbani kwao, binti alikuta geti limefungwa. Akaanza kugonga kwa nguvu huku akiita, "Hodi! Hodi!" alisema mtoto wa kike. Na ubaya mmoja juu ya ukuta wa ile nyumba kulikuwa kuna nyaya za umeme kwa ajili ya kuzuia wezi wasiingie kirahisi. Sasa mzee Ndanu na mkewe walikuwa wamelala katika chumba chao wakiwa wamekumbatiana, wako usingizini kabisa. Neema alipoona juhudi zake za kugonga geti zimeshindwa kuzaa matunda, aliamua kupiga geti kwa kutumia mawe. Majirani wakashtuka, lakini ubaya mmoja ni kwamba nyumba ya mzee ilikuwa imeziribwa vikali sana. Sasa akili ilivyokuja kumkaa sawa kidogo, binti alipata wazo la kugusa kengele iliyokuwa pale pale getini. Na ilipopiga tu, mtu wa kwanza kusikia ni binti wa kazi ambaye alishtuka usingizini na kuketi kitandani akawaza ni nani huyo anagonga. Halafu akasogea dirishani na kusogeza pazia akajaribu kusikiliza. Kelele za kengele ziliendelea kusikika hadi binti akaamua kushuka kitandani na kutoka nje ya chumba chake, akaenda hadi mlangoni kwa chumba cha waajiri wake. Aligonga hodi mara kadhaa halafu akaita, "Baba, mama." Alipoita kwa sekunde kadhaa, baba akawa wa kwanza kuitika. "Nani wewe?" "Samahani baba, nimesikia mtu anagonga kengele kwa muda mrefu sana," alisema huyo binti. Mzee alishuka kitandani na kushika taulo akajifunga kiunoni. Kwani sasa hivi ni saa ngapi? Aliuliza, kisha akashika simu yake kuangalia majira ni saa 8:15. Sijui ni saa ngapi, alisema binti huyo. Saa 8. Nani anagonga kengele? Aliuliza, ila ghafla wakasikia kelele tena. Ui, mama nakufa. Hii sauti ilisikika nje ya nyumba yao, wote wakashtuka. Jamani, nini kinaendelea? Mama aliuliza. Sasa mzee Ndanu alifungua mlango haraka kisha akachukua bastola yake na kutoka nje. Alipofika barazani alishangaa kuona pikipiki zinawashwa taa na kelele zinasikika nje ya geti lake. Sasa uoga ukamjaa, hajui kipi kimetokea kwenye geti lake. Ndipo ghafla kengele ikalia tena ikifuatiwa na geti kugongwa kwa nguvu. Fungueni mlango! Jamani, hodi nyumba hii, binti yenu atakufa hapa. Hodi! Onye, fungueni mlango bwana, binti yenu atakufa, alisema mtu mmoja kwa hasira kali sana. Sasa ndipo mzee akaanza kuhisi labda ni binti yake kweli. Mzee Ndanu alitoka haraka na kusimama karibu na geti, alafu akasema, nani unagonga mlango? Mtu mmoja akaja na tusi juu. Hebu acha ufala mzee, toka nje bwana, mwanao angekufa hapa, wewe umelala tu ndani, alisema hivyo. Sasa muda huo binti wa kazi na mama walikuwa wamesimama barabarani wanatetemeka, yani hawajui kipi kinaenda kutokea. Mzee alifungua geti na kutazama nje. Alipoangalia kuna majirani zaidi ya 20 wamesimama pale, huku binti yake Neema yuko hoi amelala chini. Kipi kimetokea? Aliuliza huku akitia bastola kiunoni, kisha akamsogelea binti yake ambaye alikuwa amelala chali akiugulia maumivu mwilini, akionekana kuwa na majeraha mengi. Mwanangu Neema, alisema kwa mshangao huku akimshika na kujaribu kumwangalia binti anahema. Kwa bahati mzee akaita, Mama Neema, njoo muone binti yako huku, alisema mzee hivyo. Mama Neema ndo akaenda na binti wa kazi kushuhudia kile walichokiona. Wote walijikuta wanatokwa na machozi ya ajabu. Nini tena jamani? Mama aliuliza kwa mshangao na kuketi chini. Akamvuta binti yake kisha akaanza kumtikisa. Neema, Neema, amka mwanangu, alisema mama na kumnyanyua mwanae akamlaza mapajani. Ah, mbona ameungua? Alisema mama. Asa mtu mmoja akasema, hizi ni shoti mnazoweka kwenye kuta, ndio malipo yake haya. Kujikuta akishua, ona sasa.
Mtoto anajaribu kuruka ukuta, ndio amepigwa shoti, jange fia hapa. Mungu wangu. Ina maana alikuwa anataka kuruka ukuta? Baba aliuliza hivyo. Ndio, huoni huo mwili ulivyochakazwa na nyaya? Kiukweli Baba Neema alikuwa anafahamu kabisa kile kilichokuwa kimetokea. Ni kwamba anaelewa kabisa binti yake hakuwa na akili nzuri. Zilikuwa zimemruka kidogo. Mzee alipata hasira na kusonya. Halafu akawaza, sasa kwa nini wakamwacha akaondoka kule hospitali? Asa mama Neema akaja juu. Mume wangu, hebu chukua hatua yote basi mtoto atatufia hapa. Da, alisema mzee na kuingia ndani haraka. Alivaa nguo nzuri tu. Alafu akarudi na kumpakia kwenye gari huku akimpigia dokta wake wa kila siku ambaye ni Dr. Fadhili. Akamuuliza, vipi uko wapi? Ah, nimelala. Okay, samani, naomba tuonane kwenye kituo cha afya. Ah, kuna nini? Ah, mwanangu kapigwa shoti ya umeme. Oh. Alisema yule dokta alikuwa anajua sana masuala ya matibabu. Alimtazama mwanamke ambaye alikuwa kando yake. Alikuwa amelala naye japokuwa alikuwa sio mke wake, lakini alikuwa akimtumia mara kwa mara, maana alikuwa amempa kazi ya uuguzi katika zahanati yake binafsi. Sasha, aliita Dr. FD. Aliitika binti kiuvivu, maana usingizi ulikuwa ni mzito na mtamu. Amka, tuna kazi ya kufanya. Baby, jamani sitafanya kesho baby. No, unajua kabisa kazi zetu hizi muda wote tu anakuwepo mgonjwa, alisema dokta, na kufikiria kidogo akajua mwanamke anavyotumia muda mwingi kujiandaa basi angemchelewesha katika kazi ile. Sasa Dr. Fadhili aliamka haraka na kumwambia, awe pumzika, ngoja mimi niende faster. Sawa, yule mwanamke alisema kwa uchovu na kujifunika vizuri. Sasa mtaalamu wa FD alijiandaa vyema kisha aliondoka kwenda kwenye zahanati ili aweze kujua mzee Ndanu alikuwa ana mgonjwa aina gani. Fadhili alishangaa sana kuona mzee anamfikisha binti yake pale hospitalini akiwa amepata vidonda vya kuungua kwenye mwili wake. Ah, amepatwa na nini? Aliuliza Dr. Fadhili. Ah, unajua mwanangu akili haijamkaa sawa. Hivyo alitoroka hospitalini, alafu akaja nyumbani, akajaribu kuruka. Sasa kumbuka kule nimeweka uzio wa umeme. Oh my God. Kwa hiyo hii ni shoti? Ndio, naomba mtibu. Fadhili alikuwa ni mtaalamu sana katika tiba. Hii haikumsumbua hata kidogo. Alihakikisha anampa huduma mtoto wa kike mpaka asubuhi. Hata hivyo, ilipofika asubuhi, mzee aliondoka akiwa na hasira za kufa mtu, akaenda mpaka katika ile hospitali aliyokuwa amelazwa binti yake siku za nyuma. Akawafokea kwa nini waruhusu mgonjwa aondoke wakati wanajua kabisa kwamba akili haijamkaa sawa. Sasa upande wa zahanati, mama Neema alikuwa amechoka, usiku kucha hajapumzika. Ndipo kwa bahati nzuri binti naye akazinduka, maana alikuwa amepoteza fahamu tangu jana yake. Sasa mama alifurahi sana na hata kumkumbatia huku akitoa machozi. Hatimaye aliona aende nyumbani akaandae chochote kitu ili binti yake aje kupata chakula. Sasa Dr. Fadhili Daniel pamoja na wauguzi wengine walibaki na mgonjwa, na ndipo dokta akaingia kwenye chumba alicholazwa mtoto wa kike akamuuliza, vipi? Neema alibaki anachekacheka, bado akili ilikuwa haijamkaa sawa, kwani bado lile swala lake lilikuwa linamsumbua kidogo. Mbona unacheka? Aliuliza Fadhili. Unanikumbusha mbali. Wapi? Kipindi kile tulipokuwa tunacheza utotoni, alisema Neema. Unajua kiukweli Fadhili hakuwahi kucheza naye utotoni, kwani hata sio rika lake. Sasa hii ilizidi kumthibitishia kwamba bado Neema akili haijakaa sawa. Ndipo akaketi kando yake na kumuuliza, ina maana wewe Neema una muda gani hujawahi kufanya mapenzi? Aliuliza, na muda huo ndani walikuwa peke yao. Jana, alijibu binti na kucheka tena. Dokta alijua kuna tatizo kubwa. Sasa kilichotakiwa binti ili akili imkae sawa, alitakiwa atumie dawa fulani za kumtoa kwenye hot season aweze kuwa sawa kabisa. Dokta alimtafutia zile dawa akampatia. Ndipo akaanza kumshikashika kwenye maziwa na kiunoni. Neema kimya, alikuwa anamshangaa tu. Sakadri alivyoshika alijikuta anapandwa kama na kichaa hivi. Alisisimka mno na hata kutamani vitu vingine. Fadhili alisikia zimempanda na kusimamisha. Sasa akawa anawaza amsaidie au afanyeje, maana yeye wala hakujua binti ni bikra au la.
Sasa Dr. Fadhili aliendelea kumtomasa. Hisia naye zilikuwa zinampanda taratibu tu. Akamwambia, utotoni unakumbuka ile michezo yetu? Nakumbuka kimama mama, kibaba baba, Ehe, sasa nataka tufanye tena leo, umesikia eh? Wewe baba akitukuta atatuchapa. Alisema binti, yani alikuwa anaongea kama mjinga hivi. Hawezi kufanya hivyo. Ngoja nikafunge mlango alafu wewe basi chupieti. Dokta alisema hivyo. Kweli bwana, Neema akaanza kuvua nguo yake ndani. Fadhili akaenda kufunga mlango asije akavamiwa na mtu yeyote humo ndani. Alafu akarudi akakuta mtoto ameshamtengea. Unajua ni kwamba msikilizaji, Fadhili alipoangalia ule uchi wa binti alishangaa. Ulikuwa ni mpya. Yaani kama wa mtoto mdogo, wahuni hawajautandua tandua. Akajisemea moyoni, da, huyu demu hajagongwa huyo, na hata kama kagongwa ni mara chache sana. Sasa alisema mtaalam, binti anamtazama tu huku anacheka. Njoo sasa, fanya haraka kabla baba hajaja. Dr. Fadhili akaenda kuweka mapazia vizuri, chumba kikapungua mwanga, alafu akamsogelea binti na kumweka sawa ili amtibie ugonjwa wake. Alipojaribu kupeleka hivi mashine, kwani inaingia basi zaidi tu, mtoto wa kike alikuwa anampiga ngumi tu. Akaamua kugaili. Dr. Fadhili aliwaza mambo mengi sana. Jambo kubwa lililokuwa linamsumbua ni kwamba alikuwa anaamini kwamba ili ugonjwa kama ule umpate mtu lazima awe ameshafanya mapenzi na mwili ukazoea, hivyo baada ya kukosa muda mrefu ndivyo inavyokuwa hivyo. Sio, umeelewa msikilizaji? Yaani kiutaalamu ni kwamba huu ugonjwa sio kila mtu unampata. Ni wale watu, cha kwanza ni wale watu ambao walishafanya mapenzi halafu wakakaa muda mrefu hawajafanya mapenzi, kwa hiyo ndio wanapatwa na hiyo hali. Sasa akabaki anajiuliza, sasa mbona huyu hajawahi kufanya hiyo arosto, anaipata wapi? Au wamemtumia kinyume nini? Aliendelea kuwaza, halafu akainuka akaenda tena alipo binti na kujaribu kumchunguza kama ametumia nyuma, lakini akagundua vile vile bado. Kweli hili ni pepo kama babake alivyosema. Alijisemea Fadhili, halafu akashika kiuno na kumtazama mtoto wa kike yuko amelala. Mwili una majeraha kwa sababu ya shoti aliyokuwa amepigwa. Fadhili akatabasamu na kusema, au nimwombee nini? Hapana, sina imani hata kidogo. Basi mida ya saa 9 mchana, Baba Neema alikuja na mchungaji wa kanisa lake kwa ajili ya kuja kumfanyia maombi. Mchungaji akamsalimia Dr. Fadhili. Habari ya uzima? Salama, unaendeleaje na hali? Mungu ni mwema, alisema pasta na kujikoresha. Tunafanya maombi mazito hapa. Vipi, kuna madhara? Hapana, yuko chumba cha peke yake. Hata hivyo ukifunga madirisha yote hakuna mtu anaweza kusikia nje, kwani hiyo wadi ina soundproof. Oh, hallelujah. Amen. Basi mzee Ndanu na pasta wake walienda katika chumba cha yule binti, wakaanza maombi ya kufa mtu nusu saa nzima. Neema alikuwa anawachekea tu. Yaani alikuwa anawacheka kwamba wanafanya nini? Baada ya kumwombea sana walichoka. Wakamwacha Mungu atende mwenyewe miujiza. Sasa mzee akarudi nyumbani na kumweleza mkewe kwamba jitihada za maombi zimegonga mwamba. Kwa hiyo sasa itakuwaje mume wangu? Hapa inabidi tufanye mchakato tu, aende Dar es Salaam kwa Mwamposa akamalize huu mchezo, kwani yule namwaminia 100%. Lakini baba Neema, nini bwana, mimi sitaki upuzi wako. Mama Neema akaona ngoja akae tu kimya, hana cha kufanya, baba ndiye mwenye maamuzi ya mwisho. Juhudi na taratibu za kumpeleka Neema kwa Mwamposa zikiendelea, basi mama naye alikuwa na wazo lake. Wazo ni kwamba alitaka mtoto wake apone akaendelee na kazi kama kawaida. Kwa kuwa sasa muda mrefu Neema alikuwa anawasiliana na Steven Jones Katana ambaye ndiye alitakiwa kuja kuwa mume wake, basi aliona ni heri Steve akaja akaitoa hiyo bikra mwenyewe ili baba aridhike. Sasa akachukua simu na kumpigia Steven. Hello mama mkwe. Hello mwanangu Steve, hujambo? Sijambo, shikamoo mama. Marahaba za tangu juzi.
Ni nzuri tu mama, sema samani nimeshindwa kupiga simu nimjulie hali Neema. Naomba mnisamee sana, nitakuja kumuona. Ah, wala usijali mwanangu. Hata ungepiga asingeweza kuongea na wewe. Oh, kazidiwa sana? Sana mwanangu. Pia kuna jambo nitaka tuzungumze kwa sababu naona inaleta mtihani kidogo. Jambo gani tena mamangu? Mwanangu, unajua huyu mtu alipandwa na kichaa. Sasa amepigwa na shoti ya umeme alivyokuwa anataka kuruka ukuta. Yaani amechanganyikiwa kwa kweli. Alipigwa na shoti? Ndio mwanangu. Lakini nilivyosikia madaktari wanadai huyu msichana ana tatizo moja. Oh, tatizo gani mama? Samahani mwanangu kama nitakukosea heshima. Au usijali mama. Mwanangu amepatwa na ugonjwa ambao unasababishwa na kutokufanya tendo la ndoa kwa muda mrefu. Alisema mama maneno ambayo alimshtua sana Steven. Akatulia kimya kwanza. Samahani mwanangu kama nimeongea vibaya. Oh, mama, ni ugonjwa gani huo? Asifahamu mwanangu. Unajua mimi nimesomea ualimu wangu wa shule ya msingi tu, kwa hiyo hivi vitu mimi sivijui. Ah, kweli kuna tatizo hapo mama. Kwa hiyo mmechukua hatua gani? Ah, mwanangu, daktari amedai kwamba ili aweze kupona lazima afanywe. Lakini sasa baba yake ni mbishi sana. Kwani anataka kuulinda usichana wa binti yake kwa ajili yako wewe ili umuoe akiwa msafi. Mama, hilo nalijua. Kwa hiyo hakuna njia nyingine ya kupona kwake? Ah, hakuna mwanangu. Nimeongea na baba yake, amekataa kata kata mtoto asingiliwe ili wewe uje kumkuta akiwa bado na usichana wake. Kwa hiyo nikaona ni kweli huenda akawa na dhamira njema. Hivyo nimekupigia ni kuombe uje, wewe ndiye unaweza kunisaidia hili jambo. Maana mimi ninachoka sana. Oh, mama, hilo jambo utaliweza kweli? Ah, jitahidi mwanangu. Wewe ni mwanaume. Hakuna namna nyingine ya kumfanyia. Okay, sawa mama. Mwisho wa siku itakuwaje sasa tukioana? Ah, itabidi baba adanganywe kwamba umemkuta nayo. Sawa mama. Basi nafikiri kesho nikija itakuwa safi zaidi. Nitashukuru sana mwanangu. Basi sawa mama. Maongezi hayo yaliishia pale. Kesho yake asubuhi saa 2 mama alibeba chai na vitafunwa kupeleka hospitali. Alipofika tu hivi, Dr. Fadhili akawa anamshangaa. Vipi tena mama na vitu vyako? Ah, nimemletea mwanangu, kwani mnataka afe na njaa jamani? Mwanao? Mwanao gani? Asi Neema jamani. Neema hayupo tena. Kwani hauna taarifa? Hey, mwanangu hayupo. Amefanyeje? Usije ukaniletea taarifa za namna hiyo asubuhi asubuhi. Mtoto wangu hawezi kufa jamani, hawezi. Alisema huku akiweka kapu lenye kifungua kinywa chini, akaanza kujifuta machozi. Ha, we mama, unalia nini tena? Mwanangu amekufa ama? Alisema huku akilia. Amekufa? Nani kakwambia amekufa? Dokta, si ni wewe? He, mama, mimi nimeongea saa ngapi? Mimi nimekuambia mwanao ameondolewa hapa, kwani hamkupanga na mumeo? He, amemuondoa kampeleka wapi? Ah, sikampakia amempeleka daa kwenye maombi. He, jamani huyu baba naye. Alisema mama kwa mshangao. Hakuwa na taarifa kwamba mtoto atapelekwa siku ile. Mama akatulia tu, hana cha kufanya kwani mume wake katika maamuzi huwa haambiwi kitu, ni mbishi sana. Akarudi nyumbani na kwenda kukaa sebuleni akiwa na hasira sana. Sasa wakati huo huo mama alikuwa anapokea simu kutoka kwa Steven, akashtuka sana. Halo mwanangu. Mama, shikamoo. Marahaba, umeamkaje? Oh, nimeamka salama tu. Ehe. Jamani uko wapi? Ushaanza kuja? Hapana mama, nimeshindwa kwa sababu baba kaniambia nifuatilie mzigo wake umeingia bandarini jana. Ndio kwanza natoka hapa nyumbani naenda kupanda ndege. Ah, sawa mwanangu, tena ni heri imekuwa hivyo kwani baba yake Neema akamchukua mtoto akampeleka Dar es Salaam akafanyiwe maombi kwa Mwamposa. Hey, really? Ndio. Kwa hiyo kuwa na amani mwanangu. Basi sawa mama, nashukuru sana. Sawa, safari njema. Asante mama. Steve alikata simu yake akaenda kwenye gari. Dereva akampeleka mpaka uwanja wa ndege tayari kwa ajili ya kwenda Dar es Salaam kupokea mzigo wa biashara za baba yake ambao ulikuwa umetoka Dubai. So wakati wote haya yanafanyika, mzee alikuwa ameshatoka Dar es Salaam na alipokelewa vizuri na ndugu yake ambaye alikuwa anaitwa Mama Matias. Wakaongozana mpaka nyumbani kwake, akawa amekaa pale. Asa binti mbavu kweli ashikiki. Sasa kwa sababu alikuwa na vidonda plus kuogeshwa juu juu tu kwa usumbufu, basi ilipelekea binti kuwa na harufu fulani hivi mbaya mbaya. Mama Matias akasema, ananuka.
Alipoongea sentensi hii, baba Neema alimkata jicho, jicho lilikuwa na hasira. Akamwambia, hivi huoni kwamba ni mgonjwa? Ndiyo, naelewa. Sasa unashinda nini kuvumilia? Mama Matias aliguna. Okay, naondoka. Nampeleka kwa nabii akaombewe. Jamani, pumzikeni basi. Hapana, si ananuka? Ngoja akaombewe mwanangu. Mzee alipatwa na hasira za karibu sana. Akamchukua mtoto wake huyo akampeleka kwenye maombi, maana alikuwa na mawasiliano na muombeaji. Basi kumbuka msikilizaji, simulizi inaitwa Bikira ya Mgonjwa. Ninayekusimulia simulizi hii ni mimi Lucas Lumbas kutoka hapa Simulizi Mix. Kwa WhatsApp namba inapatikana kwa namba 0710 20 81 45. Sasa ni siku ya tatu zilikuwa zimesha katika jijini Dar es Salaam. Maombi, maji, mafuta na chumvi havikusaidia kitu. Mzee akasema hapa inabidi tu mtoto akaliwe. Akampigia mkewe, Mama Neema. Abe, hali ni mbaya, inabidi tu afanywe lile jambo, sijui sasa tunafanyaje. Mama hapo hapo akafurahi na kumwambia, mume wangu, mpigie Steven ili aweze kuja, maana nimeongea naye yupo Dar kwenye nyumba za baba yake. Hivyo akija hapo atamsaidia na itakuwa ni sawa tu kumuoa akiwa na usichana wake. Heri umeongea jambo la maana, ngoja nimtafute Steven. Basi baba Neema alimpigia Steven simu, akamuuliza hali halisi, akamwambia kwamba anaomba aweze kwenda kumuona mwenzake. Basi Steven akamuuliza, kwani mpo wapi baba? Tumechukua nyumba Mikocheni, naomba ufike tafadhali. Sawa mzee wangu, ninakuja sasa hivi, ngoja nijiandae. Sawa sawa. Steven alijiandaa kama dakika 10 tu, akachukua gari na kuanza kuendesha taratibu kuelekea Mikocheni. Alipofika Mikocheni, alielekezwa alipo, akafika. Na alipofika alimkuta kweli mtoto wa kike yupo kwenye hali mbaya. Yupo chini ya matunzo ya baba pamoja na mwanamke mmoja ambaye walifika naye Dar. Mungu wangu, ndio kawa hivi? Aliuliza Steven. Acha tu mwanangu, yani nimekata tamaa sasa. Neema. Steven aliita na Neema aliinua kichwa akamtazama. Mambo, alisema Steven, akaketi kwenye kiti kando ya Neema, akaanza kuongea naye. Neema, unanikumbuka? Neema kimya tu, alikuwa anamtazama. Mwanangu, unamkumbuka huyo? Neema akatikisa kichwa kumaanisha ndiyo anamkumbuka. Baba akamuuliza, ni nani? Ni mjumbe wa nyumba 10, alisema binti na kucheka. Hapo ndipo Steven akajua kweli akili imefyatuka. Baba, nakusikiliza mwanangu. Naona hali ya huyu msichana ni tete. Tunafanyaje? Jukumu ni lako Steven, msaidie. Steve alitafakari kwa sekunde kadhaa kisha akavuta pumzi ndefu na kumuuliza, sasa kwa hali hii atakubali? Itabidi tu itumike force ili kuweza kumsaidia. Hawezi kunifanya chochote. Mnajua kilichomkuta daktari lakini? Aliuliza binti, wote wakamshangaa. Hawakujua kwamba kuna siku alishawahi kumchoma daktari sindano, kisa alikuwa anataka kufanya naye ngono kwa lazima. Sasa baba na yule mwanamke waliondoka kule ndani, wakamwacha Steve wakiamini kwamba anaweza kumsaidia Neema aweze kupona ugonjwa wake wa ugwadu. Lakini wapi, Steve asingeweza kupambana na mtoto ambaye amerukwa na akili. Alivyojaribu tu alikutana na mapigo asiyo ya nchi hii. Akakata tamaa na kukiri hataweza kufanya chochote. Sasa tukiachana na hayo, kuna msichana mmoja anaitwa Aisha. Huyu msichana alikuwa ni rafiki yake Neema wa muda mrefu sana, ambapo huyu msichana alikutana na Neema chuoni kwa mara ya kwanza. Aisha hata baada ya kumaliza chuo alikuwa akiwasiliana mara kwa mara na Neema. Sasa siku moja Aisha alikuwa ameketi ndani kwake, maana alikuwa ameolewa na jamaa moja hivi huko Ruvu mkoani Pwani. Sasa mume wake Aisha aliposti picha iliyokuwa ikionyesha yeye, Aisha na Neema wakiwa bichi huko Bagamoyo miaka kadhaa iliyopita, ikiwa ni kipindi walipokuwa wanasoma chuo wote watatu. Sasa Aisha alipoiona ile picha alimkumbuka sana rafiki yake Neema na hata kujaribu kumpigia simu ili aweze kuongea naye. Kwa bahati mbaya namba ya Neema haikupatikana kabisa. Aisha akajisemea, huyu kabadilisha namba nini? Mbona ni muda mrefu hapatikani? Sioni hata akijiposti mtandaoni, shida nini? Aisha aliendelea kuwaza. Hakuwa na namba ya mtu yoyote wa karibu na Neema, lakini akiwa anawaza alipata wazo la kwenda kwenye akaunti ya Neema Instagram ili aweze kuangalia kama kuna uwezekano wa kupata namba yake. Hata hivyo, alipopita aliona picha ya Neema iliyopostiwa, ilikuwa ni ya muda mrefu kidogo, kama wiki 4 zimepita hivi. Aisha akaitazama kwa muda, ndipo akaanza kusoma maoni, yani comments zilizokuwa kwenye picha ile. Zilikuwa ni comment chache kwa sababu Neema hakuwa na wafuasi wengi kwenye mtandao huo. Aisha aliona comment za binti mmoja aliyekuwa anaitwa Juliet binti Charles. Alikuwa ameandika hivi: na kuona mrembo wake unawaka mama. Halafu Neema naye alijibu ile comment, nawaka au ni filter tu? Halafu akaongeza na emoji za kucheka. Hata hivyo, Aisha alipata wazo la kumfuata DM yule Juliet, akiamini labda anaweza kupata taarifa yote kuhusiana na Neema. Akamtumia ujumbe: "Hi, mambo, mimi naitwa Aisha. Samani, nimeona wewe ni mmoja kati ya watu waliokomenti kwenye picha za Neema na mimi rafiki yake, lakini muda mrefu sijampata hewani. Sijui kama kabadilisha namba au kuna shida imemkumba. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama una mawasiliano naye unipatie tafadhali." Juliet muda huo hakuwa mtandaoni kipindi message inatumwa. Basi baadaye kidogo Juliet aliingia mtandaoni na alikutana na ujumbe kutoka kwa Aisha binti Kazumari. Akaamua kumjibu. Ha, jamani pole. Neema alipandwa na kichaa, hivyo simu yake imezimwa kwa muda mpaka atakapopona. Aisha kusikia vile alishtuka sana. Akamuuliza, amepandwa na kichaa? Kichaa cha aina gani? Tafadhali hebu naomba nitumie namba yako nikupigie ili unielezee vizuri. Basi Juliet alimwandikia namba yake. Aisha haraka haraka akampigia simu. Hello Juliet. Hello, mambo? Poa, mimi ndiye tulikuwa tunachat Instagram. Ah, okay, nimekujua, niambie. Umesema Neema alipandwa na kichaa? Ndiyo, hata sasa hivi ni chizi ndio maana hapatikani. Jamani jamani, rafiki yangu maskini da. Ndio hivyo rafiki yangu, yani ni majanga matupu. Wamemroga au? Nadhani. Lakini madaktari wenyewe walidai Neema ana ugonjwa uliosababishwa na kutojihusisha kwenye mapenzi kwa muda mrefu. Hey, kweli? Ndiyo, lakini wako kwenye maombi da, yanaweza labda kumsaidia leo. Makubwa jamani. Basi naweza nikapata namba ya mtu ambaye yuko karibu yake? Hebu ngoja nikutumia babake. Sawa, nashukuru. Aisha alikata simu akawa anasubiri kutumiwa namba ya baba Neema. Ilichukua takriban dakika 2 tu kuipokea ile namba ya simu na moja kwa moja Aisha alipanda hewani. Alikuwa anaelewana sana na Neema. Akampigia baba. Hello. Alipokea baba. Hello, shikamoo. Marhaba. Samani, naongea na babake Neema? Ndiyo, nani mwenzangu? Mi rafiki yake Neema, naitwa Aisha. Aisha. Ndiyo. Sawa, nakusikiliza. Samani, ni muda mrefu sana nimekuwa rafiki wa Neema, lakini ghafla alipotea hewani nikawa simpati tena. Ndipo leo katika kutafuta mawasiliano naye nikapata taarifa kwamba anaumwa sana. Ndiyo, anaumwa sana mtoto wangu. Pole sana mzee. Asante sana. Samani, kwani anaumwa nini mtoto wako? Amepandwa tu na ukichaa wa ajabu sana. Hadi nimejiuliza kwa nini Mungu ananitendea yote haya wakati ninamwabudu na kumtolea sadaka kila mara. Kwa hiyo umempeleka hospitali au? Nimempeleka hospitali kumegonga mwamba, nimemleta kwenye maombi napo kumegonga mwamba. Kwani hospitali wanasemaje baba? Acha tu mwanangu. Kuna jambo aliongea sitaweza kukuelezea. Sawa, poleni. Asante. Hapa nilipo kesho namchukua nimrudishe nyumbani. Ataishi hivyo hivyo tu mpaka Mungu atakapoamua kumponya. Samani, naomba kesho usiondoke. Nataka nije nitamsaidia. Utamsaidia namna gani? Wewe nipe ruhusa nije. Basi sawa, utakuja saa ngapi? Asubuhi sana. Kwani mpo sehemu gani? Tupo Mikocheni. Okay. Aisha alikuwa ameshapewa mwongozo wote na Juliet kwamba binti alikuwa anaumwa sana na alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa uliotokana na kutokufanya tendo la ndoa muda mrefu sana. Hata hivyo, Aisha alipokuwa amekaa alikumbuka kitu. Ina maana bado hili tatizo limekuwa likimsumbua? Inabidi aolewe sasa. Huyu atakuja kufa. Alisema hivyo, kumbe lilishawahi kumtokea tena kipindi wakiwa wanasoma chuoni huko. Basi kesho yake asubuhi Aisha aliondoka nyumbani. Alikuwa amemwomba mumewe ruhusa akamsalimia rafiki yake Neema kule Mikocheni. Neema alikuwa na hali tete. Aisha alikuwa akiwasiliana mara kwa mara na baba yake Neema mpaka alipofika katika lile eneo ambalo alikuwepo yeye na mgonjwa na mwanamke mmoja hivi. Unajua mwanangu, niliogopa kuambia kuwa Madaktari wanadai lazima afanye tendo la ndoa ili aweze kupona. Ndiyo, ni dawa yake ninafahamu. Lakini kwani nyie mmeshindwa nini kumtafutia au kumtafuta mwanaume amsaidie hili? Tumejaribu kwa namna yote ile. Ila Neema bado ana usichana wake. Hivyo inapelekea yeye kuwa mkorofi katika swala hilo. Je, mkimchoma sindano ya usingizi? Daktari anadai ili aweze kuwa salama lazima awe yuko macho, aweze kupata zile hisia. Lakini vinginevyo atafanya na hatopona bado. Poleni sana. Asante mwanangu. Aisha alimwangalia Neema ambaye alikuwa amelazwa kitandani huku akionekana kuwa na majeraha mengi sana kwenye uso wake kutokana na kupigwa shoti ya umeme siku kadhaa zilizopita. Neema shoga yangu. Neema akamtazama kwa muda mrefu alafu akacheka. Nimekujua, nimekujua. Umenijua mimi ni nani? Unadhani mimi sijakujua? Aya, niambie mimi ni nani kama umenijua? Nimekujua wewe ni Mama Steve au mama mkwe. Shoga, alisema Aisha, alafu akamgeukia baba. Baba, hapa kuna swimming pool? Ndiyo ipo. Okay, naomba nafasi tafadhali. Okay, sawa, hamna shida. Ngoja nikaongee na uongozi hapa. Okay. Mzee alitoka akamwacha Neema, Aisha na yule mama mwingine ambaye alikuwa anamsaidia muda wote. Aisha akasema, "Samahani mama, naomba utuache kidogo." Sawa mwanangu. Yule mama aliinuka na kuondoka zake kuelekea nje. Ndani alimwacha Aisha akiwa na Neema. Neema alikuwa amejilaza chale kitandani, alikuwa anamtazama sana Aisha. Aisha akashika kama mtoto wa Kiislamu hivi, alikuwa amefunika kichwa chake kwa mtandio ili nywele zisionekane na umma. Ndipo akashika pini za ule mtandio na kuzichomoa, alafu akafunua ule mtandio kutoka kichwani mwake. Aisha aliweka mtandio wake kando, halafu akazivuta nywele zake ambazo zilikuwa ni ndefu sana. Akawa anamtazama Neema ambaye muda wote alikuwa anamshangaa anachokifanya. Aisha alicheka, alafu akazirusha nywele zake akamuuliza, "Mbona nishangaa sana?" Neema hakujibu kitu. Alinyanyua mkono wake akaupeleka kwenye nywele za Aisha. Akaanza kuzipapasa akiamini kwamba ni kitu cha kushangaza. Aisha akamuuliza, "Unapenda nywele ndefu eh?" Lakini bado Neema alikaa kimya huku akizidi kuzipapasa nywele za Aisha. Aisha alishika hereni yake moja kisha akaivua na kumvalisha Neema sikioni mwake. Alafu yeye akabaki na moja. Akamwambia, "Ya kwangu hii." Alimwambia hivyo huku akimuonyesha sikio lake la kulia. Alafu hiyo ni ya kwako, alisema Aisha na kupeleka mkono wake wa kulia kwenye sikio la kushoto la Neema, akaanza kulichezea chezea. Neema alikaa kimya, akawa anamtazama tu Aisha alivyokuwa anamfanya. Mwisho wa siku Neema alifumba macho, alionekana anafurahia kile kitendo cha kushikwa shikwa sikioni kwenye hereni. Ghafla mzee akaingia pale. Wameniruhusu nipatumie, alisema mzee huku akimtazama Aisha. Hakuna huko mtu, maana nataka niwe mimi na mgonjwa tu, alisema Aisha huku akizidi kuchezea sikio la Neema. Hamna mtu, lakini vipi itasaidia? Ndiyo, usijali, hili nalimaliza mimi. Mzee alimtazama Neema amefumba macho. Akamuuliza, vipi amelala? Hapana, hajalala, wewe tuache tu, unaweza kuondoka, nikishamaliza nakupigia simu. Mzee alimtazama sana Aisha. Hakuelewa kwamba Aisha anataka kumfanya nini binti yake ili aweze kupona. Kwa kuwa hakuwa na kipingamizi juu ya hili, aliondoka. Kikubwa alichotaka mtoto wake apone tu. Aisha akaenda akafunga mlango, alafu akamrudia Neema pale kitandani. Akaendelea kucheza naye kwa kumbembeleza, alafu mara sijamtekenye, mara sijamfanyeje. Neema akaanza kumzoea na kupenda ile michezo. Sasa Aisha alimvua nguo akamwacha na tight, alafu akamvisha sidilia na kumwambia twende swimming pool tukaoge. Tukaoge? Neema aliuliza. Ndiyo, twende, alisema Aisha huku akimvuta na kumsimamisha kitandani. Maji ya baridi? Ndiyo, lakini sio baridi sana, twende. Alimshika mkono na kuanza kutoka naye, wote wakiwa na nguo za ndani. Walitembea mpaka kwenye swimming pool wakaangalia maji. Unaona maji yalivyo mazuri? Aliuliza Aisha. Kweli, alisema Neema huku akichuchumaa na kugusa maji kwa mkono. Ha, baridi hivyo? Ha, bwana, sio baridi. Hebu ona, alisema Aisha, kisha akajirusha kwenye swimming pool akaanza kuogelea mpaka upande wa pili. Alipofika aliinuka na kufuta maji usoni. Umeona eh? Njoo, alisema Aisha Neema alifurahi sana na yeye akajirusha kwenye maji akawa anajaribu kuogelea. Aisha akamfuata na kumkumbatia, wakaanza kucheza kwenye maji. Sasa katika kuchezeana, saa ngapi Aisha asimbusu mdomoni Neema? Neema akashtuka kama amepigwa shoti ya umeme. Wewe unanibusu mimi wakati mwanamke mwenzako? Hamna baya bwana, alisema huku akimbeba na kuendelea kucheza naye kwenye maji. Baada ya kuogelea kwa muda mrefu, ndipo Aisha akamwambia sasa twende sabafuni. Sawa, alisema Neema, halafu wote wakatoka kwenye lile bwawa la kuogelea. Wakaingia hadi ndani ya bafu, na bafu zenyewe zilikuwa ni za ndani tu kwa ndani. Kwa hiyo wote wakaenda kuoga kwa pamoja bafuni wakiwa uchi wa mnyama. Wakaogeshana huku wanacheza. Aisha alikuwa anajaribu kuzirudisha nyuma hisia za Neema ili akumbuke matukio waliokuwa wakiyafanya kipindi cha nyuma na hisia zake zikawe sawa. Sasa wakati Aisha akiwa anamuogesha taratibu Neema, alianza kuimba wimbo wa Mr. Nice uitwao Rafiki. Akaanza hivi: upendo wangu mimi na wewe rafiki, hatutofika mwisho, wanaosema na waseme, sisi kitatutenganisha kifo. Upendo wangu mimi na wewe rafiki, hatutofika mwisho, wanaosema na waseme, sisi kitatutenganisha kifo. Basi Aisha akamuuliza, vipi, unakumbuka wimbo? Neema akacheka na kusema, hey, ninaukumbuka, tulikuwa tunaimbaga utotoni mimi na rafiki yangu. Tena rafiki yangu anaitwa Aisha. Neema alisema hivyo, Aisha akajua hapo sawa, anaenda sasa kumkumbusha mbali. Akamwambia, ulimaliza chuo mwaka gani? Chuo? Mimi sikumbuki bwana. Sawa, haya twende sasa nikakufanyia masaji. Masaji tena? Ndiyo. Haya twende. Neema na Aisha walitoka bafuni na kwenda chumbani. Akamfuta na taulo kisha akamlaza kitandani, na juu ya taulo alimlaza chali alafu akamwambia afumbe macho. Aisha alichukua mafuta yake laini ya kukandana alafu akamiminia mwilini mwenzake, akaanza kumtomasa kuanzia shingoni, alafu akawa anashuka taratibu mpaka alipofika kwenye maziwa dodo ya Neema. Akayapaka mafuta, akaendelea kuyapapasa huku anamwangalia Neema ambaye muda wote alikuwa amefumba macho. Akaanza sasa kuyabinya taratibu, halafu akashika chuchu na kuanza kuzibana na vidole vyake pole pole. Neema akaanza kuweweseka pale kitandani, akaanza kuhangaika. Aisha akajua ameanza kumpatia kwa alichokuwa anakitaka. Mdogo mdogo Aisha alitoa mkono wake wa kulia ziwani mwa Neema, akaacha wa kushoto kwenye ziwa moja la Neema, halafu akashuka na kucheza kitovu taratibu. Neema akapandisha kiuno juu huku akifumbua macho, akamtazama Aisha, alikuwa ameuma mdomo wake wa chini kwa hisia. Aisha akashusha mkono mpaka katikati ya mapaja, akapakaza mafuta kwenye uke wa Neema. Neema akagumia kwa hisia. Aisha akajua Yesu anaelekea kule kule alipokuwa akipataka. Aisha akatoa mkono wake wa kushoto kwenye ziwa la mwenzake, alafu akaanza kumpapasa kiunoni. Neema akawa anahangaika kitandani mdogo mdogo. Aisha akampanua miguu alafu akaanza kucheza na mashavu ya uke kule pembeni. Alikuwa anapisha tu vidole anabananisha. Alafu kidole gumba anaenda kuchezea kiarage cha mtoto huyo wa tajiri Ndano. Alichezea Neema akawa anajipanua panua tu pale, akawa anahangaika kweli kweli. Aisha akatazama dirishani akagundua mapazia yako wazi. Akamwachia Neema na kwenda kufunga mapazia, kisha akarudi na kuendelea na shughuli yake. Alicheza na Neema, aliendelea kucheza naye na alimchezea mwilini kwa muda mrefu sana. Mwishowe akaamua kuanza kumnyonya maziwa. Alikuwa anatoa miguno, Neema alikuwa anasikia raha sana. Aisha akaterezesha ulimi wake taratibu kuanzia kifuani mpaka kitovuni, akatumbukiza ncha ya ulimi katikati ya kitovu. Neema alipiga kelele kwa hisia huku akiinua kiuno juu. Mikono yote miwili ya Aisha alikuwa ameinyosha mbele, akawa ameshikilia chuchu za Neema anazibonyeza. Neema akawa analia kama mtoto. Aisha alikuwa mjanja, aliutoa ulimi kitovuni akaushukisha mpaka katikati ya mapaja ya mwenzake, akaanza kunyonya taratibu. Basi Neema akawa anasema tu anasikia raha huku akijishika mwenyewe matiti, maana Aisha alikuwa ameshaachia na alikuwa amebinua miguu anamshika makalioni. Sasa ile nyonya nyonya, ndipo Neema akaanza kutetemeka mwili. Akatetemeka kwa zaidi ya sekunde 30. Kumbe ndio anakojua hivyo.
Alipofika hivi tu akapoteza fahamu mtoto wa kike. Sasa Aisha aliendelea kunyonya, ndipo akagundua mwenzake hayupo tena, ameshapoteza fahamu. Akili yake sio timamu tena. Akainua macho na kumtazama kwisha habari yake. Aisha aliinuka akashuka kitandani, kisha akachukua kitambaa chenye maji, akamfuta mwili mzima, akamvalisha nguo, alafu akamsogezea feni karibu. Alipomaliza alichukua mkoba wake akatia vitu vyake vyote, kisha akatoka nje na kuondoka bila kumwaga mtu yoyote. Baada ya masaa mawili, baba Neema alikuwa amekaa mahali anapiga story na yule mwanamke ambaye alikuja naye amsaidie kumtunza mgonjwa. Walikuwa nje tu ya nyumba ile, lakini upande wa nyuma yule mwanamke akauliza, "Sasa masaa yote matatu Neema si atakuwa na njaa jamani?" Ya, ni kweli, tunafanyaje sasa? Tuchukue chakula tuwapelekee. Sasa huyu mwenzake unajua anakula chakula gani? Chochote bwana, au mpigie simu. Hebu ngoja nimpigie. Mzee alitoa simu mfukoni, kisha akampigia Aisha. Aisha akapokea. Hello baba. Samani, naweza kuwa nimekusumbua lakini najua utakuwa na njaa sasa. Ndiyo, lakini nimepigiwa simu ghafla na mume wangu. Niko njiani naenda nyumbani. Unaenda nyumbani? Na mgonjwa umemwacha na nani? Nimeshamaliza, nimemwacha amelala. Wewe nenda tu kamtazame. Akiamka atakuwa sawa. Sawa, ngoja. Mzee Ndanu alikata simu kisha akainuka na kwenda ndani kumuona mwanae. Alipofungua mlango hakuamini kile alichokikuta ndani. Alikuwa amemkuta mtoto wake ameketi kati kati ya chumba kwenye sakafu. Miguu amekusanya kama vile anaswali sinagogi. Alipomwona baba yake alishtuka na kuita, "Baba." Mzee akashangaa, "Mwanangu." "Niko wapi baba?" Neema." Mzee alisema kwa furaha, akaenda akapiga magoti chini na kumkumbatia kwa nguvu huku machozi yakimtoka. "Baba, imekuwaje?" "Neema mwanangu, akili zimerudi sawa?" "Baba, kwani ilikuwaje?" "Oh mwanangu, inuka kwanza twende ukale chakula." "Baba, nijibu kwanza, niko wapi?" "Hapa tupo Mikocheni mwanangu." "Mikocheni?" "Ndio mwanangu. Nilikuleta uje kuombewa baada ya kukutibu kwa muda mrefu ukawa uponi. Lakini hata maombi yalishindwa. Rafiki yako Aisha ndo ameweza kukutibu, umekuwa sawa." Neema kusikia jina Aisha akashtuka. "Aisha?" "Ndio mwanangu, namkumbuka." Neema hakujibu lile swali. Aliinuka na kuketi kitandani akawaza na kusema, "Simu yangu iko wapi? Nataka kuongea naye." "Simu iko nyumbani Bariadi. Tukirudi kule utatumia tu." "Kwa nini mliacha?" "Tulikuwa tuna haraka sana mwanangu." "Haya, mimi na njaa. Basi twende tukale." Baba Neema, Neema pamoja na yule mwanamke walienda hotelini. Wakala, akili ilikuwa imemkaa vizuri licha ya kichwa kumuuma na kutokukumbuka mara ya mwisho ilikuwaje. Sasa baada ya siku moja walipanda ndege kurudi Bariadi. Waliporudi Bariadi watu wote walifurahia. Aidha mzee Ndanu akaamua kumtumia zawadi ya milioni 1 binti Aisha kwa kumsaidia kutibu binti yake bila yeye kujua ni njia gani ilitumika kumtibia. Mama akasema, hawa watoto wa mikoa ya huko wanakuaga wachawi kweli kweli. Yaani hapa ametumia uchawi sio bure. Haijalishi, cha muhimu mwanangu bwana amepona bila kuondolewa usichana wake. Neema alipochukua simu yake, kitu cha kwanza alimpigia Aisha. "Mambo vipi shoga yangu?" alisema Aisha baada ya kupokea simu. "Mambo safi tu. Ni kutafuta kwenye simu ulikuwa upatikani muda mrefu, lakini nilisikia unaumwa. Hivi Aisha, kwa nini umenifanyia hivi?" Nimefanyaje? Hivi ni mara ngapi nishakupa onyo kwamba mimi sihitaji kuendelea na swala la usagaji Aisha? Kwa nini unakuwa hivyo? Kwa nini unashindwa kuniacha mimi nikabaki huru Aisha? Kwa nini lakini? Kwa nini? Aliuliza binti huku akianza kulia. Samani rafiki. Samani ya nini? Sijapenda. Nishakwambia kwamba usinifanyie huo uchafu. Nimeshaamua kuokoka na kumrudia Mungu, afu bado unatamani kumrudisha kule kule. Kwa nini lakini Aisha? Lakini mimi sikuwa na chaguo lingine. Bila hivyo usingepona rafiki yangu. Nisingepona. Na nikakudanganya. Basi samahani shoga yangu, nilikuja kusaidia ili upone. Mimi mwenyewe nilishaachana na hiyo tabia tangu nilipoolewa. Lakini vile vile niliona wewe hauna njia nyingine ya kupona zaidi ya hiyo. Na nikakudanganya. Hivyo nafikiri babangu anakosa pesa kunitibia? Ngoja nikwambie, katumia pesa mpaka umeletwa da shoga, hujapona. Sasa hizo pesa zimesaidia nini? Basi sawa, naomba usikilize Aisha.
Naomba iwe mwanzo na mwisho kunifanyia ujinga wako, na urafiki naomba uishie hapa, nimemaliza, alisema Neema na kukata simu, kisha akaanza kulia sana. Neema alikuwa anajuta na kutubu. Ee Mungu, Mungu, kwa nini uliniacha nikaingia kwenye usagaji? Naomba unisamehe. Naomba usiniache nikarudi tena kwenye dimbwi hilo. Naomba ee Mungu wangu, naomba. Aliongea kwa huzuni sana mtoto wa kike. Kumbe muda mrefu akiwa chuo aliingia kwenye usagaji na hakuwahi kujihusisha na mapenzi na mwanaume yote, bali na mwanamke mwenzake ambaye ni Aisha aliyekuwa akiwaharibu wengi kipindi wanasoma chuoni. Neema akiwa anazidi kuanza, alipokea ujumbe ulikuwa umetoka kwa Aisha. Shogangu, samahani sana. Nilijua huwezi ukapona, ulikuwa umezidiwa na hamu mwenzangu. Sasa nikwambie kitu kimoja, kwa kuwa hili swala limekuwa likikusumbua toka tupo chuoni, basi hebu jaribu kutafuta mwanaume, ili ukishaingiliwa basi hisia zako zihamie kwa mwanaume, la sivyo utakuja kufa na bikira yako. Au kama vipi uolewe, kwani unasubiri nini bwana? Neema aliusoma ule ujumbe mara mbili mbili, akaona kweli kuna haja ya kung'olewa bikira yake. Sasa akamfuata baba yake akamwambia, Baba. Na mwanangu mpendwa. Baba, mimi nataka kuolewa. Really? Ndio baba, naomba Steven aje mmalizane, nahitaji kuwa na familia yangu. Mzee alitabasamu kwa furaha, maana aliona milioni 100 inavyokuja kutoka kwa mzee Katana. Akasema, wow, ni maamuzi sahihi kabisa, ngoja tufanye hivyo. Basi baada ya wiki mipango ya ndoa ilianza kufanyika. Mahari ikatolewa pale kwanza milioni 2, halafu bonus ya milioni 98. Aliahidiwa mzee kwamba siku ya harusi baada ya tendo la kwanza basi atalipwa kama kweli binti atakuwa na usichana wake. Ilikuwa ni kama masiara, lakini ilikuwa hivyo. Siku moja baada ya harusi, shuka la Neema na Steven lilibadilika rangi nyeupe, ikawa na madoa mekundu kwa sababu ya damu. Mzee Ndanu akapewa check ya milioni 98. I say, akachanganyikiwa. Neema akamwambia, milioni 50 ulioniahidi naiomba kwenye akaunti yangu baba. Nitakupa milioni 5 tu. Mimi si ndio baba? Kwani mahari ni ya kwako au ya kwangu? Wote wakacheka. Ndoa iliendelea kwa furaha mpaka sasa, lile tatizo halikuwahi kumtokea tena. Msikilizaji, nikwambia tu kwamba usijihusishe na mapenzi ya jinsia moja. Piga vita mapenzi ya jinsia moja kwa ajili ya kutengeneza kizazi kinachompendeza Mungu huko mbeleni na kuepuka madhara yasiyo ya lazima kwa afya na akili zetu na jamii yetu ya baadaye. Mr. AB ameishia hapa katika simulizi nzuri kabisa iitwayo Bikira ya Mgonjwa. Sina la ziada niliyekusimulia simulizi hii, ni mimi rafiki yako Lucas Lumbas kutoka hapa Simulizi Mix. Nikutakie usikivu mwema wa simulizi zingine ndani ya Simulizi Mix. Bye bye.